Katika Amka na BBC asubuhi hii, Rais Joe Biden wa Marekani ameongeza idadi ya kampuni za kutoka taifa la China ambazo raia wake watawekewa vikwazo ili wasiwekeze katika teknolojia na ulinzi. Mpaka wa Burundi na Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo uliofungwa kwa miezi kadhaa kutokana na janga la COVID-19 hatimaye umefunguliwa. Raia waeleza hisia zao.
Furaha yangu kabisa, tunashukuru Mungu. Wamoya tulishatupa watoto, lakini hivi tunaenda kuangalia.
Hospitali kuu ya taifa nchini Uganda ya Mulago inakabiliwa na ongezeko kubwa la wagonjwa wa COVID-19 kutokana na wimbi la pili la ugonjwa huo nchini humo. Na katika gumzo hii leo tunadadisi, je, kuna athari yoyote kwa watu wanaojishughulisha na sanaa ya muziki kujihusisha pia na siasa?
Watu hukuwa na mtazamo tofauti, lakini mimi nasema siasa ni tunaishi na siasa, tunakula siasa, tunavaa siasa na ipo kati yetu wanadamu. Kwa hivyo ni jambo ambalo pia lazima pia tulikubali.
Lakini kwanza ni habari za dunia kwa ufupi na Fatma Abdallah.
Shukran Mubali. Rais wa Marekani Joe Biden ametia saini sheria mpya ya kupiga marufuku wa Marekani kuwekeza katika kampuni za teknolojia 59 pamoja na za ulinzi kutoka China. Sheria hiyo mpya itakayoanza kutekelezwa Agosti 2 inaongeza idadi ya makampuni yaliyopigwa marufuku kwa Wamarekani kuwekeza kutokana na kuwepo kwa madai ya mpasuko wa mahusiano ya kijeshi. Hata hivyo, chini ya sheria hiyo mpya, wawekezaji wa Marekani hawataruhusiwa kununua au kuuza hadharani bidhaa kutoka katika makampuni kama shirika la umeme la nyuklia la China, shirika la simu na Costa Group. Moto uliozuka katika taasisi inayofundisha watoto wanaoshikiliwa kwa makosa ya jinai katika mji mkuu wa Misri umewaua wavulana 6 na kujeruhi wengine 20. Afisa mmoja mjini Cairo amesema kuwa moto huo ulisababishwa na hitilafu ya umeme kutoka katika chumba cha kuhifadhia wafungwa, lakini vyanzo vingine vinasema moto huo ulizuka baada ya mapigano kati ya wavulana wawili katika moja ya vyumba kwenye taasisi hiyo. Ufaransa inasitisha operesheni za pamoja za kijeshi na Mali kutokana na mapinduzi yaliyotokea wiki iliyopita katika taifa hilo la Afrika Magharibi. Hata hivyo, taifa hilo limeongeza kuwa hatua hiyo itaendelea hadi pale utawala wa nchi hiyo itakaporejeshwa mikononi mwa serikali ya kiraia. Omar Mkambara na maelezo zaidi.
Vikosi vya Ufaransa vimekuwa vikisaidia wanajeshi wa Mali, Chadi, Mauritania, Niger na Burkina Faso kupambana na wanamgambo katika eneo la Sahel. Mwezi uliopita, kiongozi mkuu wa jeshi nchini humo Kanali Assimi Goita aliwaondosha madarakani Rais Bando na waziri mkuu wake, huku akisema walishindwa kutekeleza majukumu yao na walikuwa na njama ya kuhujumu mchakato wa mpito nchini humo. Ni wiki hii tu viongozi wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kiuchumi ya Mataifa ya Magharibi ECOWAS walitangaza kusimamisha wanachama wa Mali baada ya jeshi la nchi hiyo kufanya mapinduzi ya pili ndani ya miezi 9.
Na Rais Joe Biden wa Marekani amesema kuwa taifa hilo litachangia dozi milioni 19 za chanjo ya COVID-19 kupitia mpango wa COVAX ulioundwa kusambaza chanjo hiyo. Kundi linalojihusisha na masuala ya umaskini na magonjwa lenye makao yake nchini Marekani limepongeza hatua hiyo na kusisitiza kwamba jitihada zaidi zinapaswa kuchukuliwa. Marekani inadaiwa kuwa na zaidi ya dozi ya chanjo ya korona baada ya kumaliza idadi ya kuwachanja raia wake na hivyo kuweza kuyasaidia mataifa yenye uhitaji zaidi. Hii ni BBC.
Shukran Fatma Abdallah na habari za dunia kwa ufupi. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikutangazia kwenye FM radio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Tunasikika pia kupitia Radio 5 na Radio Free Africa nchini Tanzania, Radio Karamoja nchini Uganda, ambapo ukiwa nchini Kenya tusikilize kupitia Gulf FM. Mimi ni Leonard Mubali. Tuanzie nchini Marekani ambapo rais wa Marekani Joe Biden ameongeza idadi ya kampuni zilizopigwa marufuku kwa raia wa Marekani kuwekeza katika kampuni hizo za teknolojia na ulinzi za kutoka katika taifa la China kwa sababu za madai ya mpasuko wa mahusiano ya kijeshi. Utekelezaji wa amri hii mpya ya Rais Joe Biden itaanza kutumika rasmi ifikapo Agosti 2 mwaka huu. Esther Luambano na maelezo zaidi.
Agizo hili jipya la rais wa Marekani ni mwendelezo wa agizo lililotolewa awali na rais aliyepita Donald Trump. Jumla ya makampuni 59 yataathirika na marufuku hiyo ya Rais Biden, ikiwemo kampuni kubwa ya mawasiliano ya Huawei.
Orodha ya sasa ya makampuni 59 inaongeza idadi ya kutoka makampuni 31 yaliyokuwa yamewekewa marufuku kabla. Hatua hii ina lengo la kuhakikisha Wamarekani hawafadhili uwanja wa viwanda vya kijeshi vya Jamhuri ya Watu wa China, amenukuliwa afisa mmoja wa ikulu ya Marekani. Chini ya agizo hili jipya, wawekezaji wa Kimarekani watapigwa marufuku kununua au kuuza dhamana zinazouzwa hadharani kwa kampuni zingine, ikiwa ni pamoja na shirika la umeme la nyuklia la China, China Mobile Limited na Costa Group. Hivi karibuni kampuni ya Huawei ilisema kwamba vikwazo vilivyowekwa na Marekani mnamo mwaka 2019 vimeathiri sana biashara yao ya simu za mkononi, huku Marekani wao wakiituhumu kampuni hiyo ya mawasiliano kuwa ni hatari kwa usalama wa taifa hilo. Kwa upande mwingine, Uingereza imesema inaiondoa kampuni ya Huawei kujenga mtandao wake wa 5G nchini humo. Orodha mpya ya kampuni zilizopigwa marufuku itawasilishwa moja kwa moja kwa Wizara ya Ulinzi. Utawala wa Biden pia umeishutumu China kwa kukiuka mambo mengi ya haki za msingi za watu wa nje ya Uchina na wakifanya ukandamizaji zaidi nyumbani kwao. Hata kabla ya tangazo hili rasmi kutolewa, China ilipendekeza kutaka kulipa kisasi. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China, Wang Wenbin, alipendekeza kuwa China italipiza kisasi dhidi ya hatua za hivi karibuni zilizochukuliwa na Marekani na kusema kuwa Uchina itachukua hatua muhimu kulinda haki halali na maslahi ya biashara za Wachina na kuunga mkono kwa nguvu biashara za Wachina katika kulinda haki zao na maslahi yao kwa mujibu wa sheria.
Taarifa ya Esther Luambano. Hospitali kuu ya taifa nchini Uganda ya Mulago ina idadi kubwa ya wagonjwa wa COVID-19 kutokana na ongezeko la wagonjwa. Wizara ya Afya nchini humo imeanza kupeleka baadhi ya wagonjwa katika uwanja wa mpira wa Mandela mjini Kampala. Mwandishi wetu Isaac Mumena na taarifa kamili.
Idadi ya wagonjwa wa COVID-19 nchini Uganda imezidi kuongezeka baada ya kuingia wimbi la pili la ugonjwa huo. Ikiwa Uganda inakabiliwa na aina tano za virusi hivyo kutoka India ambavyo ni hatari sana, Afrika Kusini, Nigeria na Uingereza. Ongezeko la wagonjwa limezidi kuleta changamoto kwa Wizara ya Afya. Kwa siku moja kupata wagonjwa 1085 ikiwa ni idadi kubwa kutokea tangu virusi hivyo kuingia nchini mwezi wa Machi mwaka 2020. Ikiwa hospitali kuu ya Mulago haina nafasi ya kuwalaza wagonjwa wanaotakiwa kupewa msaada wa kupewa hewa safi ya oksijeni. Kufuatana na picha zilizosambazwa kwenye mitandao ya kijamii siku ya Jumatano, wakati magari ya kupeleka wagonjwa yamepiga foleni hospitali kuu ya Mulago. Katibu mkuu wa Wizara ya Afya Diana Atwine anaelezea hali ilivyo.
Our Mulago now is filled up,
Hospitali kuu ya taifa ya Mulago imejaa na hospitali zingine za wilaya za serikali na zenyewe zimejaa, zingine zikiwa na nafasi ndogo ya wagonjwa. Sasa tumefungua uwanja wa mpira wa Mandela kupeleka baadhi ya wagonjwa. Pia tunapanua nafasi katika hospitali za wilaya.
creating more space in the regional referral.
Diana ameongeza kwamba hali hii ni kutokana na watu kutofuata kanuni za kudhibiti virusi vya COVID-19. Wengine wanapata dalili za ugonjwa lakini hawataki kwenda kupimwa vituo vya afya. Njia pekee ya kudhibiti korona ni watu kufuata kanuni za kudhibiti ugonjwa huo na kupata chanjo ya COVID-19, anaelezea tena.
Waliwo ebintu bibiri ebisobola
Kuna vitu viwili vinaweza kutokea. Cha kwanza, mara baada ya kupewa chanjo unaweza kuumwa zaidi na dalili za korona zikajitokeza wazi. Pili, unaweza kupata chanjo ya korona wakati una virusi hivyo, lakini usipate madhara yoyote yale. Muhimu ni vyema kupata chanjo hata kama wewe ni mgonjwa au sio mgonjwa. Kila mtu tunataka apewe chanjo ya COVID-19.
akole ki agemebwe.
Kufikia jana watu zaidi ya 600,000 ndio wamepata chanjo ya AstraZeneca kati ya chanjo 964,000 zilizoletwa kutoka shirika la COVAX na serikali ya India. Idadi ya wagonjwa tangu mwezi wa Machi mwaka jana kufikia jana ni 49,759 huku watu 365 wakiwa wamepoteza maisha. Rais Museveni ameandika kwenye mtandao wake wa kijamii anakwenda kuhutubia taifa kuhusu ugonjwa huo siku ya Jumapili, ikiwa leo anatarajiwa kufungua rasmi bunge la 11 na kuhutubia taifa, lakini sio kuhusu COVID-19.
Shukran Isaac Mumena.
Mpaka wa Burundi na Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo uliofungwa kwa miezi kadhaa kutokana na janga la COVID-19 hatimaye umefunguliwa, huku kukiwa na sharti la kulipa dola 30 kwa upande wa Burundi, wakati upande wa Kongo ni malipo ya dola 5. Sharti hilo limechukuliwa kama mzigo mzito kwa raia wa mashariki mwa Kongo. Mwandishi wa BBC wa mjini Kinshasa, Mbelechi Msoshi, na taarifa kamili.
Ni hatua ya shangwe na furaha kwa baadhi ya raia wa Burundi walioishi Kongo ambao walifanya siku kadhaa hawaoni mandugu zao waliopatikana Burundi. Wengi waliamua kwenda kuwatembelea sasa kama wanavyoeleza hapa.
Mimi nashukuru sana kabisa kwa kusikia walifungua mipaka. Mimi kwangu kosha kumbuka wazazi sana, afu nini nione wazazi.
Furaha yangu kabisa, tunashukuru Mungu. Wamoya tulishatupa watoto, lakini hivi tunaenda kuangalia.
Lakini sio rahisi kwa raia wa Kongomani toka Kongo kuingia Burundi kulingana na kiwango hicho cha pesa walioombwa kabla ya kupimwa COVID-19. Baba huyu ambaye alitaka kwenda Burundi alilazimishwa kurudi Kongo kwani alikuta pesa za kufanya kipimo cha COVID zimekuwa juu sana. Wengi walioathirika zaidi ni wafanyabiashara kama anavyosema Sila Kambare, mwakilishi wa wafanyabiashara mji Uvira upande wa Kongo.
Sijue kama tutaweza, iko shida sana, kwa sababu ni mchuzi kidogo kidogo wa kuvuka mpaka. Niko na nifiske $50, niko na $30, naenda kuleta matungulu, tomate, pilipili vya hivyo. Sasa wakati niko na $30, ndalipa ile $30, baeleweshane na wenzao wa Bujumbura, tuangalie kama binaweza kubanza kutushushia hata kidogo, kwa sababu hatutaweza kama sisi vile sisi wamama wachuzi wadogo wadogo.
Lakini kwa nini Burundi inapandisha zaidi bei ya kipimo cha COVID wakati Rwanda, Uganda na nchi zingine za kanda zinalipisha dola 5 pande zote mbili? Maurice Mbonipa ni afisa wa polisi wa mpaka mchini Burundi.
Sasa unaona kila nchi iko na maamuzi yao. Sasa sisi tunaona kama hiyo ni ukweli. Kongo kama wanalipisha dola 5, huku waliona kama dola 30 ni kawaida.
Meya wa mji wa Uvira Kiza Muhato, ambaye anawakilisha serikali ya Kongo kwenye mipaka, amesema kuna majadiliano kwa sasa kati ya Kongo na Burundi ili kutatua changamoto hiyo.
Uwezo wangu wa kiutawala unaishia hapa mpakani. Siwezi nikazungumza na viongozi wa Burundi. Ni lazima nipandishe maombi ya raia kwa gavana, lakini tangu asubuhi gavana ameniandikia, ameanza kuzungumza nao na wenzake wa upande wa. Nahisi ya kwamba tutakuwa na majibu mazuri.
Ni taarifa ya Mbelechi Msoshi na kufunguliwa kwa mpaka kati ya Burundi na Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Na moja kwa moja sasa hao Kipyenga viwanjani na Omar Mkambara. Karibu.
Asante sana Leonard Mubali, na moja kwa moja nianze na heka heka za kusaka tiketi ya kufuzu kwa michuano ya kombe la dunia ambayo inaendelea kule Amerika ya Kusini, michezo ambayo imekwisha kumalizika mpaka hivi sasa, ikipigwa leo hii, kwa maana ikianza kupigwa usiku ule wa jana kuamkia leo hii, na sasa mingine inaendelea mpaka sasa. Bolivia waliweza kushinda goli 3-1 dhidi ya Venezuela, wakati Uruguay na Paraguay mechi ikimalizika kwa sare ya bila kufungana. Argentina pia wakaenda sare ya goli 1-1 na Chile, na mechi ambayo inaendelea hivi sasa ikiwa dakika ya 48 ni kati ya Peru anacheza na Colombia, na Colombia wako mbele kwa goli 1 kwa bila kwa sasa hivi yani.
Sasa hivi Okay.
Hii ni dakika ya 48 hivi sasa kinaendelea kule Amerika ya Kusini.
Kipute kinaendelea.
Peru wako nyuma kwa goli 1-0 wakiwa wenyeji wa mchezo huu. Lakini taarifa nyingine ni kwamba mchezaji wa kimataifa wa timu ya taifa ya Ivory Coast na klabu ya Crystal Palace Wilfried Zaha amesema anataka kuondoka kwenye klabu yake kabla ya kuanza kwa maandalizi ya kuelekea msimu ujao. Zaha mwenye miaka 28 anataka kuondoka klabuni hapo na kwenda kutafuta klabu nyingine kubwa zaidi ya kucheza katika ligi kuu ya pale nchini England. Kwa hiyo kuna tetesi nyingi zikielezwa anaweza akaelekea kwenye klabu ya soka ya Arsenal. Nao majogoo wa jiji Liverpool wanatarajia kuanza kufungua milango ya kumwongezea mkataba golkipa wake Alisson Becker ataporejea kwenye klabu hiyo kutoka kwenye majukumu mengine ya taifa. Na kwa sasa Becker anajiandaa na kikosi cha timu ya taifa ya Brazil kucheza michuano ya kufuzu kombe la dunia, hali kadhalika na ile michuano ya Copa America ambayo itafanyika pia nchini Brazil. Taarifa kutoka Liverpool zinasema wanataka kuongeza mkataba wa kipa huyo ambaye mkataba wake wa sasa unamalizika tarehe 30 ya mwezi Juni 2024. Na tuangalie kwenye mchezo wa tenis ambako nyota watatu Novak Djokovic, Rafael Nadal pamoja na Roger Federer wamefanikiwa kutinga hatua ya tatu ya michuano ya wazi ya pale nchini Ufaransa. Novak Djokovic aliweza kushinda kwa seti 3 bila majibu dhidi ya Pablo Cueva, wakati Roger Federer pia akishinda kwa seti 3-1 dhidi ya Marin Cilic. Rafael Nadal yeye aliweza kushinda kwa seti 3-0 dhidi ya Richard Gasquet katika michezo ambayo inaendelea huko nchini Ufaransa ya wazi. Lakini Lakini ni unaweza ukasema ile kimeumana sasa. Unajua kimeumana.
Kimeumana.
Kuna mechi inaendelea ya playoff ya NBA ambayo Lakers wako nyuma dhidi ya Phoenix Suns na ni vikapu 30 dhidi ya vikapu 10 mpaka hivi sasa. Na hiyo unaweza kusema kimeumana. LeBron James mambo magumu. Kwaheri kwa sasa Mubali.
Asante sana.